Hawa jamaa wanipatie nafasi nipange maendeleo ya Kenya, ama mnasemaje? Mimi nauliza nyinyi, ati mama mboga na bodaboda na soko. Mi najua mambo ya soko. Tumekubaliana na hawa viongozi wenu, tumekubaliana. Mimi tayari nimemwambia PS, mimi nimemwambia PS Hinga ambaye anahusika na mambo ya masoko, tunaelewana? Atakuja hapa aketi chini na county government, aketi chini na mbunge wenu, ili ile soko iko pale tujenge soko ya watu wa Ongata Rongai, na hiyo itakuwa priority, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Bas, mambo yenu ya soko iko kipaumbele. Nyinyi tumekubaliana, tumekubaliana. Jana tumepeleka budget katika bunge, na katika hiyo budget tumepunguza madeni bilioni 400 tumeondoa ya madeni, kwa sababu niliwaambia hatuwezi kukubali Kenya yenye inarundikwa madeni, kwa sababu hatutaki nchi yetu ipate matatizo. Tumeondoa madeni karibu bilioni 400 katika budget tumepeleka bunge. Vile vile tumesema tunapunguza ushuru mambo ya gas, ili mupate gas ya kutumia nyumbani. Saa hizi pendekezo iko bunge, tuondoe ile ushuru ambayo ilikuwa inalipishwa gas na gas cylinder. Vile niliwaeleza, tunataka tuipunguze bei yake ikue chini, ndio kila mwananchi aweze kupika chakula akitumia gas bila ya kutafuta mambo ya makaa na ile mambo ingine ambayo inaumiza kina mama wetu na wale wengine wanapika. Tumekubaliana Ongata Rongai? Mnasema nisukume hii gurudumu iende mbele? Nisukume iende mbele? Eh? Si ndio? Vijana tuko pamoja? Sasa mi nasikia wale wa jamaa wanatafuta ati sava. Mumeona sava huku kwenu? Si mulichagua MCA? Si mkachagua mjumbe na women rep na senator na governor? Na si mulipiga kura ya rais? Mulikupiga hamukupiga? Si mulimaliza hiyo kazi? Sasa mi nataka niwaambie hawa viongozi wenzangu, jameni, hawa wananchi tusiwasumbue na maandamano, tusiharibu mali yao, tusiharibu biashara yao, tusiwapotezee wakati, tuwachane na fujo. Hawa wananchi wanataka kuendelea na maisha yao. Sisi ambao ni viongozi tuendeni bunge tukaongee. Tunaelewana ama ni aje? Tunaelewana? Hatuwezi kuharibu mali ya wananchi ati tunafuata mambo ya viongozi. Mambo ya viongozi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 wakati wananchi hao walipiga kura. Saa hizi sio mambo ya viongozi tena, saa hii tunapanga mambo ya wananchi. Ama mnasemaje Rongai? Mnataka tuendelee na mambo ya kupanga mambo ya viongozi ama tupange mambo yenu wananchi? Tupange mambo ya wananchi, si ndio? Ama ni aje? Haya. Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua jamaa anaitwa Riggy G, Deputy President wetu wa Republic of Kenya. Wapi nduru ya Riggy G?